Serikali imetakiwa kuimarisha miundo msingi mbalimbali katika eneo bunge la Garsen, kaunti ndogo ya Tana Delta, na kuongeza idadi ya walimu katika eneo hilo ili kuimarisha sekta ya elimu. Somo Wanje na taarifa hiyo.
Ni miongoni mwa kaunti ambazo zinakumbwa na changamoto mbalimbali za kimiundo msingi.
Walimu pia tena wanavuka mto na dau na hakuna hata boat. Ndio sasa walimu wengine wanatoka mbali hata hawajui mambo na dau, wanahofia katika maisha yao, hiyo ni ngumu sana. Wanahofia kabisa hiyo, wangeweza hata kupoteza maisha yao kwa wale ambao hawajai kuvuka huu mto na mwao. Changamoto iko nayo shule saa hii, walimu ni wachache, hakuna vitabu vya kutosha kwa sababu walimu ambao tumewaajiri sisi BOM ni wengi zaidi ya wale ambao wameajiriwa na serikali.
Yani hapa mtoni kuna vizuizi hapa katikati, kuna hii shule inahitaji bridge kwa sababu in future kutakuwa na basi pengine wanaweza pata. Tunaomba serikali ijaribu kupanua barabara ya kuingilia hapa kwa sababu kuna vijana wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, wanatoka sehemu vitongoji tofauti tofauti, wanahitaji elimu.
Ni kutokana na hatua hiyo ambapo wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanaimarisha miundo msingi hasa katika sekta ya elimu ili kuimarisha elimu katika eneo hili.
Shida tulikuwa tuko nayo hapa, hakuna secondary school. Watoto wetu wakipasi huwa tunawapeleka Garseni ama Malindi ama Mombasa. Kama tungekuwa na barabara, tungekuwa na gari school bus, watoto wote wanarudi kwao, halafu asubuhi wanaraushwa na gari wanakuja. Sasa tunaomba serikali kuu watusaidie na hiyo barabara, bridge na bus, school bus.
Kama ingekuwa nafasi ya barabara mzuri iko, hii shule yetu hata kilasi ingeongezeka na mwalimu mkuu angechukua safari hii shule watoto wengi sana. Saa hii hata watoto ameweka kiwango maalum, amesema kama ni 200 ama 300 ama 250, hapo ndio mwisho. Watoto wengine hata wanaanza kurudi, wamekosa nafasi.
Haya yanajiri huku viongozi katika eneo hili wakihakikisha kwamba wanafanya kila wawezalo kuimarisha sekta ya elimu katika eneo hili.
Hii shule vile imesemekana ina shida ya uhaba ya mambo ya dormitory. Sisi tumeweka katika bajeti ya mwaka huu, tumeweka dormitory ya wasichana na dormitory ya wavulana inshallah. Sawa sawa. Kwa hivyo tunahakikisha watoto wanatoka mbali watasoma hapa hapa. Pia tumeweka, Bwana Mrima, tumeweka staff houses, tumeweka nyumba ya mwalimu mkuu pamoja na nyumba ya deputy yake na yule anaishi na watoto pia. Kwa hivyo tumeweka hiyo. Hii shule vile tumekuwa tukisupport, tutaendelea kusupport hivyo hivyo, na hakuna mzazi atatoa shilingi hapa. Sawa sawa.
Zomolo Wanje, Runinga ya Citizen, kaunti ya Tana River.